Nimekuja kuongea na wewe mzazi, sijui kama umeelekeza mtoto wako kwa njia ambayo hata wewe ukikaa chini utafurahia. Wamekuwa likizoni, sijui kama you have taken time to spend with your child. Unajua haya maisha yanakutegemea wewe. Unaweza kuhustle, upate pesa, unaweza kung'ang'ana, uhakikishe ati mtoto ako na maisha mazuri, but hauja invest advice kwa huyo mtoto. Akipata pesa na akuwe hana adabu, unajua utaumia. Jaribu kubalance kwa sababu kufanya hivo kutakufungulia milango zaidi. Heri apate pesa kidogo na discipline kuliko apate pesa mingi na discipline hana. Auawe na magonjwa, auawe na mihadarati, aseme ama kweli asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu. Usiache mtoto wako afunzwe na ulimwengu kwa sababu ulimwengu una mambo mengi sana ambayo yanaweza kumletea shida, yanaweza kumletea dhiki. Kwa hivyo, jichunguze sana. Wajua hii second term ndio inakuanga na mikasa na mikosi. Mioto shuleni, vita shuleni, sijui mara wanaogopa mocks. Mitihani ni part ya maisha, so akianza uoga saa hii na kesho yake inategemea hiyo mitihani, inamaanisha kuna mtu aliyeanguka. Na ni nani huyo kama si wewe mzazi uliyekosa kutoa mawaidha mazuri kwa mtoto wako? Mbona uogope mtoto wako? Eh? Sielewi. Wewe ndiye ulienda katika chumba cha uzazi, ukajifungua, na sasa ati mtoto wako haambiliki, hasemezeki. Sisemi utumie kiboko.